Ndio hiyo hiyo ya maji akaoge. Hivi kweli ni sawa? Eh? Mwisho wa siku si unagombana na mwenye nyumba yako. Mwisho wa siku unasema oh, Mariam wa Migomba nimechukuliwa bwana wangu, kiasi uchukuliwe shoga yangu. Ndoo moja ya maji utafanya nini? Ndio hiyo maji ya ukaoge, ndio hiyo hiyo ya maji udekie, ndio hiyo hiyo ya maji ukapuu kubwa. Mwingine basi haitoshi, akienda zake msalani, kwa sababu anajua anakwenda kwenye haja ndogo, anabeba kikopo kimoja cha maji anakwenda nacho msalani. Usisahau kurenew, lazima uende tena ukarenew, la sivyo mwanaume anamrudia yule mwanamke wake wa zamani, kwa sababu wewe umemrubuni kwa madawa. Na asikuongope mtu na asikudanganye mtu aliyekupangia mume wako. Mungu alikupangia mume wako yupo, atakuja kwa wakati wake. Kwa imani yako simama, fanya ibada kwa imani yako. Simama, piga goti, muombe Mungu kwa imani yako. Fanya ibada, muombe Mungu akujalie mwanaume wa aina gani. Lakini kweli ukienda kwa mganga, kwenda kumwambia mganga mimi sijapata mume, mimi sijaolewa, hivi lazima Mungu apitishe ili uelewe kwamba nini, Mungu yupo. Sasa kinakuja kutokea, hizi kesi ni nyingi. Mariam, hey, nimeachwa. Mume wangu mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu kaniacha. Kakuacha, mimi nakaa nafikiria, mwanaume anakuachaje? Na yeye alikupenda na akaamua kukuingiza ndani. Kumbe wengi mnafanya madawa. Mimi nawaambia ukweli, wengi mnafanya dawa alafu mnasahau kurudi tena kwa mganga ili kwenda kumtuliza yule mwanaume bado aendelee kukupenda. Akili yake ikirudi atamkumbuka hawara yake wa zamani. Wengi wanasema karudiana na ex wake. Asirudiane na ex wake vipi? Kwa sababu wewe ndio chanzo. Hivi vilio vya watu wengi, na mtu akishana anarudi kwa mganga, nimempata mwanaume. Babu ama bibi, maana hata msichana ataitwa bibi kwa sababu ni mganga, na mwanaume kama ni kijana ataitwa babu kwa sababu nani? Ni mganga. Babu, nimempata mchumba wa kunioa, njoo. Utaitwa, utakwenda. Ukifika pale atakwambia dawa ikafanya hiki, ikafanya hiki, ikafanya hiki. Mwanaume siku mbili kaleta posa, mwanaume siku mbili kaleta mahari, mwanaume siku mbili tatu ndoa, mwanaume siku mbili tatu sherehe, mwanaume siku mbili tatu umeingizwa ndani. Ukishaingizwa ndani ushasema ah, nishajisahau. Mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili umepita, mwaka wa tatu umepita, mwanaume anaanza visa. Mume wangu ana visa. Mume wako hana visa, ila ulimvuta kwa madawa. Sasa na wewe umesahau kwenda kurenew. Kumbuka, kama ukimvuta mwanaume kwa dawa, lazima kila baada ya miezi mitatu ukarenew, ama kila baada ya miezi 6 ukarenew, ama kila baada ya mwaka ukarenew, ama kila baada ya wiki uchungulie mume wangu anaendeleaje. Si umemvuta kwa madawa? Lakini mimi sikushauri.